Aliongezwa mkataba kama utakumbuka mwanzoni mwa msimu, kwa sababu Gamondi wakati anakuja Yanga kwa mara ya kwanza kuifundisha alisaini mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mara baada ya msimu uliomalizika kuona ni kocha ambaye ameipa mafanikio makubwa na ameiongoza timu vyema, wakaona yes, tunastahili kuendelea naye, wakamconvince, akakubali, akaongeza mkataba mpya mwaka mmoja ambao kunamalizika mwishoni mwa msimu huu.
Ndio.
Sasa kama ni kocha ambaye angekuwa na kiburi, angekuwa na tabia mbaya, katika kipindi hicho ambacho timu inafanya vizuri, mlikuwa wapi kwenda kumstopisha ili aachane na majukumu na mtafute kocha ambaye ana nidhamu nzuri ili awatreat wachezaji vizuri?
Mbaya. Na maneno aliyoongea Gamondi ni wazi amewasuta viongozi wa Yanga. Gamondi wakati anaondoka sasa, anaaga anaondoka, aliandika maneno mazuri sana.
Yes.
Yale maneno nikisema labda niyatafute hapa naweza nikayaona na nikayasoma maneno ya Gamondi ambayo aliwaandikia mashabiki wa Yanga kama kuwaaga.
Ndio. Yeah.
Na ile ripoti ikitoka inasema aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Muargentina Miguel Angel Gamondi ameondoka alfajiri ya leo, yani jana, kurejea kwao, huku akisema ataikumbuka daima timu hiyo ya wananchi na anajivunia kuwa sehemu ya wanajangwani. Gamondi aliposti picha akiwa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere na ikiwa ni alfajiri
Ndio.
Mm.
tayari kuondoka, na akaambatanisha na maneno yanayosema
Yeah.
Ndio.
asanteni sana wananchi. Si unanielewa?
Nakupata.
Asanteni sana wananchi kwa wachezaji wangu wote, kila mmoja namshukuru, lakini sio tu kumshukuru, na washukuru sana.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Na ninajivunia kuwa sehemu ya Yanga kwa wakati wangu. Mtakuwa mioyoni mwangu, mtakuwa mioyoni
Mm.
Mwangu.
daima, na daima nitakuwa na upendo mwingi kwenu. Hivi mtu mwenye tabia mbaya, jeuri, kiburi au kaakti, ana pretend huyu?
Unajua makocha wenye viburi. Nakupa mfano Jose Mourinho. Jose Mourinho ni kocha ambaye unavyomtimua ndo ambavyo ataondoka.
Kabisa.
Yes. Yaani kama umemtimua vibaya ataondoka vibaya.
Ataondoka vibaya.
Kama mkiagana vizuri na yes.
Mkiagana vizuri atakupa mkono.
Kwa hiyo kama Gamondi angekuwa ni kocha mbaya, nafikiri na hivi vitu ambavyo vimezungumzwa out of bond, nadhani angekuwa tayari ameshazungumza.
Ndio.
Ila kwa sababu gani hajazungumza? Ni kwa sababu ni kocha ambaye ameondoka Yanga, ameiacha Yanga ikiwa kwenye mafanikio.
Na kabisa unachosema, kwa sababu kwenye mechi 10 alizoziongoza ameshinda mechi 8, amepoteza 2.
Yes. Yeah. Na hizo michezo nane yote aliocheza ameshinda bila kuruhusu goli.
Huyo kocha waliomleta ndo tulikuwa tunasema kwenye ligi ya South Africa anaburuta mkia.
Ndio.
Yaani yeye ni kama Ken Gold kwa hapa Tanzania.
Na Gamondi huyu huyu amewapa ngao Yanga msimu huu.
Mbali ya kuwa kama Ken Gold kwa kule Afrika Kusini, lakini kocha huyu huyu ambaye ni Ramovic, yeye alicheza michezo 6.
Ndio. Ndio.
Kwenye michezo 6, kwenye michezo yake 6 amefungwa 4, ametoa sare 2.
Ndio. Kwa hiyo ana alama 2.
Amefungwa mabao 8, kazabwa mabao 8, ana mabao 3 tu ya kufunga.
Na pia ni kocha ambaye
Wewe unamleta oh Germany, sio Germany nini?
na German machine.
German machine.
German machine.
Germany machine, sijui unampamba pamba sijui.
Na
Amekataa kuitwa German machine, anataka
Mara anasema mnakuja maana watoto wanamtengenezea maneno, oh kocha wetu kaja na mfumo, unagusa unaachia, tunaenda kwao.
ah.
Umesikia Makoa? Ujue ukijaribu kuifuatilia Yanga unaweza ukaumiza kichwa. Kwa sababu ukiangalia tu viongozi wenyewe pale katikati kwenye, yani kuna mvurugano wa kila aina pale Yanga. Kwa sababu ukija ujue kama mchezaji ambaye ushawahi kucheza mpira, ukitaka mumgomee kocha labda aondoke, unakuta timu wenyewe, wachezaji wenyewe mnawekeana mgomo.
Ndio.
Hamna leo bwana, au kocha leo tufanye juu chini, afanyeje? Aondoke. Lakini ukiangalia wachezaji bado wana upendo na nani?
Aondoke. Na kocha.
Na Gamondi.
Alafu ukiangalia mashabiki bado hawajaelewa huu mvurugano uliotokea mpaka Gamondi akaondoka umeanziaje.
Ndio.
Sasa leo hii ukitaka kuwatafsiri wachezaji kwamba uko hivi hivi na hivi, Gamondi uko hivi hivi na hivi, mashabiki ni ngumu kukuelewa. Mtuletee sababu ambayo inakufanya sisi tuelewe Gamondi kaondokaje.
Yaani tuleteni sababu yenye mashiko. Sisi tunaona kama kuna namna umemletea unafiki
Yaani ukiangalia hao viongozi wenyewe kuna wanaong'ata na kupuliza.
na kupuliza.
Kuna viongozi wanamtaka Gamondi, kuna viongozi wanataka huko kocha mpya Ramovic. Sasa ukiangalia bado yani ule, yani nisikudanganye, huko kocha hata Christmas kama Teddy alivyosema, Christmas alibongo.
Christmas huyu Ramovic,
Huu mvurugano unaoendelea hutoamini.
Kwani Makoa?
unajua ngoja sasa mimi nyinyi hamjui. Fadhili, mimi nawaambia kitu hapa. Fadhili, Dachi, Teddy na msikilizaji kokote alipo, mimi nawaambia kitu.
Ndio.
Sawa, inawezekana Ramovic asione Christmas. Lakini leo ni tarehe 29, si ndio?
Ndio.
Ili ifike Christmas Yanga atakuwa na michezo mingapi? Sababu Ramovic ameanza na kipigo na Al Hilal.
Yeah.
Mashabiki nimewasikia mimi wakisema asilaumiwe, wakulaumiwa ni injinia.
Yeah.
Huyu wamwache, lakini ana kibarua na
Of course.
Na Namungo kesho
Namungo. Namungo amesema wanamsubiri. Na nimesikia mgeni rasmi ni waziri mkuu. Alafu kocha ni Mgunda.
Hey.
Kwa hiyo utajua jinsi gani vile Yanga ana kibarua kule Ruangwa na yuko away, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa kama ni hivyo, ili Ramovic asione Christmas,
Ndio.
au awe salama
unajua ataondokaje? Yaani Ramovic nawaibia siri hata mashabiki wa Yanga wote na mashabiki wengine wa timu zote nawaambia, Ramovic hatofukuzwa kwa matokeo mabaya, kwa kufukuzwa na uongozi wa klabu yake waliomleta.
wajue, bali ataondoka
Yeah.
Hatofukuzwa kwa staili hiyo.
mwenyewe,
Ila Ramovic atafukuzwa na mashabiki, si mnanielewa?
Mimi nakuelewa.
Atafukuzwa na mashabiki yani viongozi watamfukuza kwa shinikizo la mashabiki, kama
Ndio.
atapoteza.
ikatokea labda mfano kafungwa pote ile ambali, yani afungwe mechi hata mbili tena,
Na Namungo.
Sio Namungo tu, hata hiyo mechi atakayoenda Algeria
itakuja, si ndio nasema itakuja kauli sasa, mashabiki nyesi mlimfukuza Gamondi na sisi mliomleta
na huyu hatumtaki,
Hatumtaki.
hatumtaki. Kwa ile hatumtaki sasa, hatumtaki, hatumtaki uongozi.
beba vilago,
Kuna wakati hizi timu, yani injinia unataka utaki, yani utafanya wanavyotaka mashabiki.
utafanya tu maamuzi,
Hawatoi hata shilingi 10, hawajazi uwanja, supu mnawapikia kwa gharama zenu, lakini wakisema hatumtaki Ramovic,
wanakunywa bure.
Ni hatumtaki.
mtamfukuza Ramovic.
Na
Yani mnataka mtavunja mkataba, hamtaki mtavunja.
Hamtaki.
mkata.
Hao ndio mashabiki wa hizi timu za Simba na Yanga.
Hizi timu mbili tu, hizi timu mbili Simba na Yanga, wakiamua la kwao, hata uwe kiongozi nani, watakunyofoa tu pale kwenye uongozi.
Linakuwa. Unajua pale Azam, mtendaji mkuu pale ni Nurdin Popat.
Popa. Yes.
Kuna wakati Azam inapitia magumu kwelikweli, lakini mtendaji aondoke, aondoke, tatizo ni Popat, Popat, yee. Lakini Popat yupo, sababu ile timu kuna watu wenye mamlaka nayo.
Yes.
Yaani wewe shabiki huwezi ukapanga unachokitaka, na hawajafikia kwa wingi huo wa mashabiki mpaka mashabiki waamue
Yeah.
Muwe na nguvu ya kusema mtu fulani
wanaotaka. Lakini
Sio timu ya wanachama.
atoke.
Simba Yanga akisema hatumtaki sijui Zubeda Sakuru, utaondoka.
Yeah.
Hatumtaki sijui Andrew Mtine, utaondoka. Yaani klabu inakutaka haikutaki, watakufukuza wenye klabu yao wakisema hatumtaki.
Na Makoa sio Simba na Yanga tu. Timu za wanachama kote duniani zinafanya hivyo.
Ziko hivyo.
Chukulia Real Madrid ni timu ya wanachama, Barcelona ni timu ya wanachama.
Ndio. Ya wanachama.
Wakati kuna rais wa klabu ya Barcelona, jina limetoka kidogo, lakini wakati anaingia Joan Laporta Barcelona, kulikuwa kuna mtafaruku mkubwa sana ndani ya Barcelona, na mojawapo ilikuwa ni kwamba Barcelona kwa inatumia pesa vibaya kusajili wachezaji ambao yes, wachezaji ambao hawana impact kwenye timu.
Ndio. Ndio. Ndio, walikuwa na matumizi mabaya ya fedha kwenye timu.
Na katika utawala wa rais ambaye alitoka kabla ya kuingia Joan Laporta, waliwasajili wachezaji wengi sana akiwemo Philippe Coutinho, kina Boateng walikuja pale.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wengi sana ambao walisajiliwa kwa pesa kubwa, lakini hawakuja kuonyesha ile faida ambayo wao wamesajiliwa kwa maana ya kuisaidia klabu kupata mafanikio. Kwa hiyo mashabiki wakaanza kuandamana kumuomba rais aondoke madarakani, na wakishinikiza wanamtaka rais ambaye ni Joan Laporta.
Sasa angalia shinikizo la mashabiki likamfanya yeye aondoke kweli madarakani, na Joan Laporta alivyorejea kwa mara nyingine katika klabu ya Barcelona, ndo naiona hii Barcelona ambayo imekuwa ni nzuri. Cha kwanza waliingia na system ya kuchukua wachezaji bure kutoka katika vilabu vingine, yani wachezaji ambao wamemaliza mikataba wao ndo wanawachukua, lakini program ya kuamini sana vijana ili waweze kuwasaidia katika future ya mbele, lakini hata katika mipango mikakati yao ambayo wamekwenda kuianzisha. Itazame Barcelona sasa hivi, Barcelona ambayo ilianza project ya kutumia vijana zaidi katika misimu miwili iliyopita, huu takriban ukiwa ni msimu wa tatu mpaka wa nne, angalia matunda ambayo wameanza kuyapata, na hiyo ni kwa sababu mashabiki walipiga kelele kumuondoa rais ambaye alikuwa anaipatia hasara klabu ya Barcelona na kumtaka rais mwingine ambaye wanaona wao ana faida, anaweza kuiendesha klabu ya Barcelona, na mwisho wa siku alifanikiwa, na sasa Barcelona wanaona ni timu ambayo imerejea kwenye ushindani. Katika huo mpango mkakati wao ambao walikuwa nao, wamechukua La Liga mara moja. Ukija kwenye msimu pia ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na performance kubwa na wanaipa nafasi kubwa kuweza kuchukua La Liga. Kwa hiyo hawa mashabiki pia wana nafasi kubwa ya kuweza kumuondoa mtu madarakani pale ambapo wanaona timu haifanyi vizuri. Na ukija kwa Young Africans kumuondoa Miguel Gamondi, unaweza ukajiuliza malengo ya Young Africans msimu yalikuwa ni nini? Kuchukua ubingwa ama kufungwa na Azam? Kwa sababu
Maanake kama kwenye rada za ubingwa bado wapo.
Bado hapo, na hata ukiangalia ambaye anaongoza ligi tofauti yenu ni alama moja. Unaendaje kumuondoa kocha ambaye amepoteza michezo miwili? It means wewe kwenye malengo yako wakati unaanza msimu ulimpa bwana wewe usichukue ubingwa.
Na Yanga ana viporo viwili.
Yes, na Yeah.
Simba ana kiporo kimoja. Sasa wewe bado wewe una alama 24, una viporo viwili.
Yeah.
Yaani unakweje
Yani
Na kwanza ndo mechi ya 10 unamtimua kocha. Kwa hiyo malengo yako ulisema kwamba mimi nisifungwe na timu yoyote, na hamna timu duniani ambayo isiyofungwa.
Haifungwi.
Wewe Yanga wakati unawatesa wengine huko kwa kuwafunga magoli mengi, walikuwa wanajisikia vibaya.
Walikuwa wanajisikiaje? Au walikuwa wanapenda kufungwa?
Yes, kama tunavyosema kwenye soka, mpira na matokeo matatu.
Tena wao ndio walikuwa wanawafunga wenzao goli 7.
Yes.
Mara JKT kajichanganya 5, mara sijui KMC kajichanganya 5.
Yeah.
Unatamani kusema kwamba Yanga anapata timu mchekea, ukifikiria we shabiki wa Simba nao ulikula 5, inabidi uvumilie tu, unaona kwamba hawa ni wanaume wanapiga kazi. Kwani wao walikuwa wanajisikiaje ukiona?
Umesikia Makoa?
Ndio.
Hichi kipindi wanachopitia Yanga sasa hivi ni kama wanabadilishana majengo ya serikali na wenzao. Ukiangalia Simba na Yanga, yani wanabadilishana vipindi. Huyu Kulwa alipitia kipindi fulani hapo katikati.
Cha mpito.
Kumbuka alikujaga kocha la mpira hapa Bongo, anaitwa Benchika yule kocha.
Benchika Abdelhak.
Yaani hakuchukua hata muda mfupi walimtimua, na alikuwa kocha la makombe yasu. Kwa hiyo yani hichi kipindi wanachokipitia Yanga sasa hivi, yani watulie tu, wakae kwa password wenzao wacheze vizuri. Kwa sababu kipindi wanachopitia Simba sasa hivi cha raha, Yanga walikuwa wanapitia hapo.
Ndio. Wanapitia hapo.
Lakini sasa hivi kipindi cha shida wanachopitia Yanga, Simba walipitia na wenyewe. Kwa hiyo hichi kipindi watulie tu, wajitafute.
Mimi nilikuwa nasema siku moja, na huyu kama Guardiola ananisikia, angeondoka Manchester pale City kwa heshima. Yaani kuna wakati hata kama anataka lakini agome tu kusaini mkataba pale. Atafute changamoto nyingine. Sasa hivi anachopitia naye ni kigumu sana.
Ni kigumu. Yeah.
Yaani naona inakueje mimi
Yaani mpaka
Sema wenzetu kumbuka ni tofauti na sisi.
na mpaka hapo tayari Guardiola ameshaharibu CV. Alikuwa hajawahi kufunga michezo mitano mfululizo.
Kabisa. Kabisa.